Anakushukuru, hana cha kukupa, kuongezee siku huko mbinguni ukafike salama, na wewe pia na viongozi wote mukafike salama.
Nini tena? Imirira mayu. Wala usio shaka. Mama, tumekuletea viongozi wote.
Konda.
Tumshukuru Mungu wetu.
Mungu ni asante baba.
Mama, simama basi. Tumshukuru na rais wetu Samia.
Nashukuru sana.
Asingekuwa Mungu wala Samia nisingepata nafasi ya mimi kufika hapa.
Asante Mama Samia,
Sawa?
Nashukuru sana.
asante baba,
Tunaomba
Nashukuru sana.
ninashukuru, ninakushukuru,
tukukabidhi na hati yako.
Nashukuru sana.
asante, asante.
Nashukuru baba.
Baba, hati yako hii hapa, nimekuja na kamishina wa ardhi.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital, naitwa Maria Alphonse, na kati ya habari ambazo tupo nazo kwa siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024. Sasa kinachoendelea ni kwamba katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Itikadi, Uenezi pamoja na Mafunzo, ndugu Paul Makonda, mapema kabisa leo asubuhi ameweza kutimiza ahadi ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na mwenyekiti wake na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwatembelea wazee na watu wenye shida mbalimbali. Lakini pia nitakuletea baadhi ya clips ambazo zinaendelea, especially ile ambayo aliweza kumtembelea mzee mwenye ulemavu wa macho na kumsaidia kufanikisha kurejeshewa hati ya kiwanja chake pamoja na kumpatia kiasi cha shilingi cha fedha cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kumsaidia katika kupata vipimo na matibabu ya tatizo lake la macho, ambapo alieleza gharama zinazohitajika ni kiasi cha shilingi 600,000. Lakini pia Makonda amefanya hivyo ikiwa ni kutimiza ahadi aliyoitoa jana tarehe 6 Februari mwaka 2024 katika mkutano wa hadhara uliofanyika mji wa Tunduma, mara baada ya mzee huyo kutoa malalamiko na kutopewa hati ya kiwanja chake na kuona dalili ya kudhulumiwa. Lakini pia aliweza kumtembelea mwanamama aliyodai kupokonywa kiwanja na UWT na kutoa agizo aweze kurudishiwa. Lakini pia asubuhi ya leo aliweza kufika kwa mwanamama huyo Oliver Mgala na kutoa agizo la kutaka mwanamama huyo kurejeshewa nyumba yake kwa kuwa ana vibali vyote vya uhalali wa umiliki wa nyumba hiyo. Mwanamama huyo pia siku ya jana aliweza kutoa malalamiko yake ya kudhulumiwa nyumba yake na uongozi wa UWT wilaya ya Momba na kupewa vitisho, ambapo alionyesha barua ya serikali za mitaa iliyoeleza umiliki halali wa nyumba hiyo ambayo ilimwelekeza katibu wa CCM wilaya ya Momba kuhakikisha mwanamama huyo anarejeshewa nyumba yake, barua ambayo ilitolewa tangu mwaka 2021. Lakini pia Makonda mara baada ya kusikiliza malalamiko hayo na kwa kuzingatia dhamira njema ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tu kwamba wananchi wote wanaondolewa changamoto pamoja na kero zao kwa kuzingatia misingi yake aliyoahidi kuhakikisha mwanamama huyo aliahidi mwanamama huyo kuhakikisha mwanamama huyo anarejeshewa nyumba yake, na ndipo asubuhi ya leo alipotembelea kama unavyomuona mpaka anafurahi zaidi na kuweza kujaribu kumsujudia. Lakini pia mara baada ya hapo bado yupo huko na bado anaendelea na ziara yake, yupo huko Songwe. Lakini pia Mwenezi Makonda aliweza kuzindua shina la wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi CCM la wajasiriamali wanawake wa Mlowo, na hali ndio bado inaendelea na bado anaendelea na ziara yake, na vingi zaidi tutazidi kukujuza juu ya vile ambavyo vinaendelea kutokea. Naomba tuweze kuungana na kusikiliza wazee aliyowasaidia kuanzia mzee mlemavu pamoja na mama aliyedhulumiwa nyumba yake. Asante sana na let me see you next time. Bye bye.
Mamka salama?
Nimeamka salama.
Macho
Ninashukuru, macho ndio hayaoni.
Ndio baba.
Nina process, nilikuwa na process ya maandalizi, singekuwa hili swala. Nilikuwa na process ya kwamba nikauze hata kidogo, wakaniuzia hata kidogo nyumbani kule ili niweze kwenda nani hospitali niende nikafanye check up kule wanaweze kunisafisha. Na hata mwezi 11 nilikuwa pale Dodoma hospitali ya Ivuma kule.
Ndio.
Walienda wakanipima, walivyonipima kule basi wakaambia kuna pressure. Chukua dawa kazitumie. Ukishatumia hizi dawa uje baada ya miezi miwili.
Kwa hiyo baada ya miezi miwili nataka kurudi.
Hivi huu mwezi ndio wa mwisho namalizia dawa. Nikishamalizia hapa nitafute ingalau pesa ili niweze kwenda.
Shilingi ngapi?
Ninatakiwa niwe na 600,000.
Nakupa sasa hivi.
Nashukuru Baba, ninashukuru. Ninakushukuru mheshimiwa, nakushukuru Mheshimiwa Makonda.
Tumshukuru Mungu wetu.
Mungu ni Asante baba.
Mama, simama basi. Tumshukuru na rais wetu Samia.
Nashukuru sana.
Asingekuwa Mungu wala Samia nisingepata nafasi ya mimi kufika hapa. Sawa?
Nashukuru sana.
Asante baba, ninashukuru.